Welcome, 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 welcome. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana. Tunataka kusettle hii dust by the way. Watu wanasema sijui Rigathi ndiye alishinda hii deputy presidential debate, wengine wanasema ni Martha Karua, wengine wanasema ni Justina, wengine wanasema ni Ruth. Kindly vote, vote, vote. Ndio link nimeshare hapo. Make sure umevote. Make sure umevote, make sure umevote, make sure umevote. Unaweza drop comment hapa pia. Kuna private chat hapo pia unaweza tumia. Use anywhere that you feel you are comfortable with. Lakini make sure umevote. I'm going to display the results. Kuna watu wanasema Martha alishinda, wengine wanasema Justina alishinda, wengine wanasema Rigathi alishinda. So opinion yako, leta hiyo opinion yako, leta hiyo opinion yako. Vote kwa hiyo link nimeshare hapo. Kindly, I'll be sharing the link every time. I'll be sharing the link every time. Lazima tu vote tuone nani alishinda. Wengine wanasema ni Rigathi, wengine ni Martha. Na you can leave your opinion under the comment section. Kindly tuachie opinion yako hapo kwa comment section. Make sure umevote, make sure umevote, make sure umevote. The result naleta hapa saa hii, saa hii, saa hii. Itakuwa na display result. Unaweka ukisonga. Hey, hey. Ken anasema mimi nasema Gachagua kabisa. Ken sema tu hivyo na hope umevote, eh? Alafu ndashare kama unataka kuongea na mimi hapo unasema tu na kuwekea link hapo tunabonga na make sure umevote. Nataka kushare hii nini saa hii. I want to share it now. Let me share it now. Wacha ni share hii. Tuone nani alishinda hii kitu. Make sure umevote. Ndio nimetuma link hapo. Kindly. Watu wanasema Rigathi, wengine wanasema Martha, wengine wanasema Justina, wengine wanasema Ruth Mucheru. So usikose kuvote, usikose kuvote, usikose kuvote, usikose kuvote. Don't fail to vote. Usikose kuvote. Make sure umevote, make sure umevote, make sure. Alafu tuambie according to you, you can vote or you can leave your comment on the comment section. Utuambie nani alishinda hiyo presidential debate. Watu wanasema Martha, wengine Rigathi, wengine Justina, wengine mi ndawaambia ni nani alishinda by the way. I have analyzed it very well. Nimeianalyze kabisa. Nitawaambia on my side nani alishinda. Tuendelee, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote na share hii nini saa hii hapa hivi. Tuendelee kuvote. Naona watu 18 washa vote, watu 18 washa vote. Tuko hapo 22. Let's vote, let's vote. Let's vote. Watu 18 so far wamevote. Make sure umevote na umeshare. Mkitaka naweza allow pia mtu avote hata 20 times akitaka, but to be fair, acha ikuwe tu once, eh? But tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. We are 21 already, but 18 people have voted. We are 27, watu 19 wamevote. Tuendelee kuvote tuone. Huyu anasema Ken anasema Ken Levy anasema Gachagua. Wow, Ken umevote? Hebu ni confirm to me if you voted. Kindly confirm to me if you have voted. Kindly confirm to me if you have voted. Ken, confirm to me if you have voted. Tuendelee kuvote. Tunataka kuona nani alishinda hii presidential debate. Alafu ingine ya nini inakuja? Ya president. Hii deputy president imeshaisha. Ya president inakuja. Ya president watakuwa wanaendelea huko, si tunaendelea kuvote hapo hivyo. So tutaifanya concurrently. Hiyo Tuesday tunaenda kuifanya concurrently. Wanaongea huko, si tunavote hapa. Unaona maoni yako huko, unatoa maoni yako hapa. Unajionea kwa macho huko ukitoa maoni yako hapa hivi. So let's continue voting. Naona we are 32 of us. Wacha nione watu wangapi washa vote so far. 22 have voted. Wow, we are doing well. 22 have voted. I'm sharing the result immediately. Sahi, sahi. 22 people have already voted and we are 34. Hao wenye wamebaki wa vote, wa vote, wa vote. Let me reshare the link. Let me reshare the link. Kindly vote. Tunataka kujua nani huyu alishinda. Aya, Karua nailed it. Wycliffe anasema Karua nailed it. Thanks so much, Wycliffe. Wycliffe is saying Karua nailed it. Kindly make sure umevote, make sure umevote. Drop your comment and vote as well. I have voted Gachagua. Thanks so much. Thanks so much for voting. DJ Abu Karua, thanks so much, DJ Abu. Make sure also you vote on the link. I'm going to share the results here. Now, we are 36 of us. We are 36 of us. Let me see how many people have voted. 24 have voted already. 24 have voted already and we are 37. Kindly make sure umevote. Hey, Titus anasema Gachagua. Thanks so much, Titus. Britalia Tasha Carol anasema voted Gachagua. Thanks so much for voting. Thanks so much for voting. M Arimi anasema Gachagua. Thanks so much for voting. Niwaambie nani ana take early lead so far?
Hey, it's a tough race by the way. Wanapelekana hivi, kila mtu anapelekana hivi saa hii. Hey, Justina pia ni mnoma. Kumbe Justina ako na watu pia. We are 36 of us. Wacha nione responses voted, votes ni ngapi? Votes are 26. Kindly, kindly, kama huja vote, kindly vote. Kindly vote, kindly vote. Vote, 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 vote. Alafu ukitaka kuongea na mimi uniambie mbona mtu ameshinda, uniambie ni share na wewe link ya kujoin the podcast. Uniambie ni share na wewe link ya kujoin the podcast. In the meantime, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Walter anasema Gachagua won the that. Alafu Noah anasema Karua, Jimmy anasema Gachagua bana, Atis anasema Justina. Hata mimi niko hapo kwa Justina, wacha niwaambie. Na nitawaambia reasons zangu mbona Justina alishinda. Haya, Wajackoyah hakuvote bana. It's either hiyo wewe unaharibu vote Joshua. Joshua Wajackoyah haku nini? Wajackoyah hakuwa kwa debate bana. Uma anasema Karua, huyu anasema Gachagua won na mbali sana. Thanks so much for voting. Thanks so much. Make sure you drop a comment and vote as well. We are having 27 respondents. Tuendelee, tuendelee, tugonge so, tugonge so, tuone nani alishinda hii kitu. We are doing well comparatively. Alafu Punchline anasema hi kiongozi. Hey bwana, hebu vote kwa bua, niko fiti, niko fresh barida, sina ngwere. Eh? Hebu mpige hizo kura tuone. Hii ya presidential tunaenda kuifanya concurrently. Wakienda huko 1 hour 30 minutes tuko na wao hapa hivi. Wanamalizanga kama sisi pia tuko na wao bumper to bumper. I'm gonna share the results. Already we are 42 of us. Let me share the link. Ingianga kama umechapa umevote mbio mbio. Nataka kuonyesha result hapa. We are already 40 of us. Ndio nimeshare link hapo, nimeshare link hapo. Already respondents are 27 so far. Tuendelee tugonge 100, tugonge 100, tugonge 100 votes. Nataka kushare hiyo nini sahi hapa hivi. Tuko 41. Kwa comment section pia tuambie nani alishinda, tuambie nani alishinda hapo kwa comment section. Kwa comment section Sylvester anasema Karua nailed it. She won. Thank you so much for voting. Asante sana kwa kuvote. Alfred Odhiambo anasema Karua, thanks so much Alfred. Vibes anasema tushapata link. Wow, kama umepata link make sure umevote. Hii kitu tunataka kuona, tunataka kusettle hii dust sahi by the way. Sasa watu wengine wanasema Justina, wengine wanasema Ruth Mucheru, wengine wanasema Martha Karua, wengine wanasema Gachagua. Tunataka kusettle hii dust. Gumzo anasema hapo hivyo ni Justina Wamae. Wow, thanks so much. Ray anasema Gachagua won, alimwaga Honorable Martha papo hapo. Thanks so much Ray. Thanks so much Ray. Sylvester anasema Karua. Wow, we are doing good. Huyu Ouma anasema Karua, Ouma Fidelis anasema Karua. Wacha tuone tumefika votes ngapi. We are at 29 votes. We are at 29 votes. We are at 29 votes. Kindly vote, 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 vote. Vote. Wacha ni share tuone result alafu nitoe kidogo. Wacha ni share hiyo nini tuone result alafu ni share nitoe tena kiasi. Share screen. Wacha ni share alafu wacha ni share tuone venye mahali tumefika so far. Continue voting, continue voting. I'll be sharing the link. Wacha ni continue kushare the link pia. As you vote, I'll also display the results. Nimeshare nini hapo link hapo, make sure umeclick ukavote. Gumzo News TV, hi kiongozi. Poa sana bana, niko fiti, niko fresh barida. Punchline, make sure umevote, tunataka kuona nani atashinda hapa. Moses anasema Gachagua, thanks so much Moses. Sylvester Otieno Wana anasema Karua ndio mama yao, thanks so much. Alafu Elisha anasema Gachagua, thanks so much Elisha. Ken Levy anasema Gachagua, thanks so much Ken. Tuendelee kuchapa hizo votes hapo, wacha nione tumefika ngapi saa hii. 29 so far wamevote. Na hii race ni noma. 29 so far wamevote. Haya, tuendelee. We want to hit 100, tunataka kugonga 100. Kama huja vote, kindly vote. Elisha umevote? Kindly vote, kindly vote. Let me share the result kidogo tuone. Let me share. Nataka ni share hii nini at least tuone. So as you can see, mwingine ako na 48, mwingine ako na 38, mwingine ako na 12. So tuendelee, tuendelee, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Tuendelee, tuendelee, tuendelee kuvote. Simona, I think you can see result for yourselves. 31 people have responded. Kindly, kindly continue responding, continue responding. I hope the results are visible.
So far Martha ana take early lead na 48.4%. Huyo ni Martha wa Azimio, amepata 15 votes so far, anafuatwa na Rigathi Gachagua wa UDA ako na 12, translating to 38.7%. Alafu Justina Wamae ako na 4.4 votes, translating to 12.9%. Wow, na kwani huyu mwingine ana Ruth ana kura? Nyinyi watu kwani hamukuona Ruth aki display manifesto zake na kila kitu bana? Yeah. Kindly continue voting, continue voting. Continue voting, continue voting. Tuendelee kuvote. I hope munaona huyu ni Martha ana take early lead, anafuatwa na Gachagua na Justina anafuatilia. Tuendelee kuvote. Let me share the link. Kindly let me share the link. Tuendelee kuvote. Kama hujavote ndio hiyo. Richard anasema Martha, Obuya anasema Martha, Tibim, Richard anasema Martha. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Tuone nani huyu ataibuka mshindi, tuone nani huyu ataibuka mshindi. We want to see who is going to take the lead. Because hii negotiation imekuwa tough sana. Na watu wengine wanasema hakukuwa na clear winner, mara Rigathi, mara nini, alafu they never did some good thing to nani, to Justina by the way. Hao watu walikuwa wanafaa kuwekwa wote pamoja. They were supposed to be lined up all of them together. Kila mtu a display nini yake bana. So these people were never fair. Me, I was very sure Justina would have outperformed them, all of them. Si ndio? Mi niko sure na Justina by the way. Wacha leo ni take sides on the previous debate, I was with Justina. She really convinced me. Sawa, tuendelee kuvote. Let me share it all. Ndio hiyo, as you can see, wacha nirudi hapa niwaonyeshe. Ndio hii Martha ana take early lead na 50%, anafuatwa na Gachagua, ameshukisha tena. Martha ako na 48, Gachagua ako na 39, alafu Justina ako na 12%. Tuendelee. 33 respondents so far. The respondents are 33 so far. Tuko na 33 wamevote. Out of 35, 33 wamevote. Hao wawili wajavote bana. To vote, to vote, to vote. Alfred Odhiambo anasema King. Ni aje mkubwa Alfred bana. Umevote kweli? Ama unanichocha tu hapa. Eric Odhiambo anasema Karua, thanks so much Eric. Alex anasema Karua TV. Thanks so much. Richard anasema Martha, thanks so much. Dennis Bulimo anasema Martha, wow. Hope mmevote, eh? But Martha bado ako mbele. Tuendelee kuvote, I'll be continue sharing the link. Hey, Steven anasema Martha. Tuendelee. Mkitaka hata niwafungulie, kila mtu anaweza vote 10 times, tafungua hivyo. Leteni tu maoni sahihi muone nikifanya hivyo. Haya, Ken Levy anasema relax, Gachagua is coming to the lead. Oops. Sawa, nimerelax. Wacha tuone kama atapiku, kama ata overtake nani, kama ata overtake Martha. Haya, Papa Vincent anasema Gachagua. Thanks so much Papa. Papa nani is taking early lead by the way. Karua ako mbele, so make sure tumevote. Eh. Haya, Justina, tuko pamoja na wewe nani? Hapa hivi tuko pamoja na wewe Albertina Nyamai. Nyamai, hata mimi ni wa Justina. Albertina, make sure umevote. We are with you hapo kwa Justina. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote by the way. Wacha tena niwasomee result. Let me show you the results. Aya, Martha ana lead na 47%. By the way, Gachagua anakuja, but Gachagua is catching up eh. Martha ana lead na 47.1%, Gachagua ako na 41.2%, alafu Justina ako na 11.8%. Sisi watu wa Justina hatujaachwa nyuma, sisi ndio tuta lead hapa, ngoja muone. Ngoja muone saa hii sisi watu wa Justina, na hamwezi onea hata Ruth, mumpe hata kura moja bwana. Oneni Ruth huruma bwana, mumpe hata kura moja. Eh? Haya tuendelee. Albertina anasema oh, tuendelee hapa. Uma anasema Rarua. It's either Martha Karua bana, hatuna Rarua hapa hivi. Albertina anasema tupa Oh, ndio hii link ya kuvote kindly, ndio hiyo link ya kuvote. Hizo votes ziendelee kukuja, ndio nimeshare link hapo. Kama unataka kubonga na mimi pia, if you want to tell us why you feel like Gachagua won or Karua won or Justina won, I'm going to put the link so that we can converse hapa, kila mtu asikie maoni yako na mimi niwaambie mbona Justina alishinda. Haya, tuendelee. Berlin anasema Martha tosha. Wow, thanks so much Berlin. Thanks so much Berlin. Watu wa Martha bado naona mna take early lead eh. Haya, Martha so far ako na 47.4, anafuatwa na Gachagua 39.5, Alafu Justina is catching up. Tunaenda kuwafikia. Justina is having 13.2%. 38 people have voted already. Tunataka tugonge 100, tugonge 100, tugonge 100. Tuone nani atakuwa ame lead. Okay, tuendelee. I've shared the link there. Kindly click on the link to vote. Hey, but so far bado Martha ako mbele. Martha ni hiyo ya red, alafu hiyo ya orange ni Gachagua, alafu hiyo ya blue ni nani? Ni anaitwa nani? Justina Mai. Haya, alafu Ken anasema watu hawakuwa wameona link but they have seen it. Aya, Qatar tuko na 2500 votes za UDA. Thanks so much. Sasa tuma hiyo link, tumia watu link kwa hiyo nini? Tumia watu link kwa hiyo hao wenye wako Qatar wote au 2500 watumie link wa vote, watumie link wa vote. Watumie link wa vote by the way. The 2500 people who are having UDA's votes, eh? We want them to vote. Tumesema ya presidential itakuwa live ikiendelea kwa screen huko, hapa pia tutakuwa tuna vote. Ukiona mtu ameslip unavotia the opponent. Ukiona mwingine ameslip you vote for the opponent. Haya, tuendelee hapa hivi. Ouma anasema Karua. We are doing well, we are doing well comparatively, we are doing well comparatively. Bado tume maintain pale but Gachagua is catching up by the way. Gachagua is catching up, ako na 39.5 so far. Alafu Justina ako 13. We are doing well, we are doing well. Justina tutawafikia. Hii ya Martha na Gachagua hii ngoja muone saa hii. We are going to catch up with you. Ndio hii link nimeshare tena. Aya, Ken anasema yes, I've sent the link to them. Wow, thanks so much Ken. Thanks so much Ken. Wacha wa vote, wacha wa vote tuone nani ata take lead. But so far Martha bado ako mbele. Aya, TNG Media anasema Rigathi. TNG ndio hii link ya kuvote. Usiseme tu Rigathi na hujavote kindly. Kindly ukivote utaona tu results zikichange hapo. Sasa hii Martha akishinda unaona ameshinda, Rigathi akishinda you will see the display there. Aya, Elisha anasema Gachagua, thanks so much Elisha Kiprotich. Aya, huyu anasema Ruto the fifth. Sasa Ruto hakukuwa kwa debate bana. Bado tuko kwa Gachagua bana. Kama wewe ni wa Ruto make sure umevotia Gachagua hapo. Kama wewe ni wa Baba make sure umevotia Karua. Kama wewe ni wa Wajackoyah make sure umevotia Justina. Kama wewe ni wa Agano make sure umevotia Ruth Mucheru. Okay, tuendelee. I'll read for you the results. Wacha nisome result tena. Ndio hii, Karua ako mbele na 48.7, Gachagua ako na 38.5%. Alafu Justina ameshuka tena ako na 12.8. Watu wa Justina bana, tu vote bana. Let's vote, let's vote bana, let's vote. Watu wa Justina tuendelee kuvote kindly. Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Here are the results. Alafu haya, Pata anasema Karua, thanks so much Pata. Justina ako mbele. Justina yuko mbele, ako number 3 bwana. Hebu vote kwa hii link. Tunataka watu wa Justina bwana tuongoze hii kitu bwana. We want to take early lead here. We want to take early lead here. Ndio ikifika hiyo 1 hour yenye tumesema tu Justina akuwe anaongoza bana. Watu wa Gachagua, watu wa Gachagua mko wapi? Watu wa Baba widen the lead. Watu wa Gachagua tupite Martha. Watu wa Justina tukue number 1 sasa. Ndio hii. I've shared the link again. Alafu naenda kushare link hapa hivi kama unataka kubonga useme mbona Gachagua alishinda. Kindly tuambie tu hapo kwa comment section saa hii. Unataka kutuambia your reasons why you feel like Justina won or Martha won or Gachagua won. Tukiendeleanga kuvote, I'll read the results again. Results so far zinasema Martha already amepata kura 40, kura 20 na ako na 46.5%. Anafuatwa na Gachagua ako na kura 17 na 39.5%. Alafu anafuatwa, the third person is Justina wa Root Party ako na 14% na 6 votes. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Tuendelee, tuendelee, tuendelee kuvote. I'm sharing the link, ndio link nimeshare hapo hivyo kwa comment section. Aya, Muslim from Zanzibar, Rigathi yuko mbele. Rigathi hayuko mbele bana. Hebu angalia hii ya orange ndio ya Rigathi bana. Ya Martha ni hiyo ya red, alafu ya Justina ni blue. Hakuna mtu amevotia nani so far. Hakuna mtu amevotia Ruth by the way. Sijui mbona watu wavotii Ruth. Hebu nyi watu mvotie Ruth. So far by the way hakuna mtu amevotia Ruth. Kindly let us vote for Ruth. Let us vote for Ruth. And tuko na 45 people have voted. Wow, this is amazing. Tunataka tugonge 100. Tunataka tugonge 100 people. 45 have already voted. Tuendelee. Huyu anasema, huyu Wesley anasema Gachagua. Thanks so much Wesley.
Wesley, kwani Wesley huwa unavotia watu wawili? Uzuri kwa hiyo link you can only vote for one person. So kindly let me share the link. Kindly vote for only one person. The link will only allow you to vote for one person, or the link will allow you to only vote for a person. Aya, tuende Gachagua all the way, bro. Thanks so much, Lamek, Lamek Ngawono Junior. Thanks so much, Lamek. Lamek, piga vote yako hapo kwa Gachagua. Unaona bado Gachagua ndio unamsifu na bado ako number 2. Gachagua is trailing us at number 2. Martha is at number 1 and Justina is at number 3. Watu wa Justina bwana, tuchangamuke, tuchangamuke, tuchangamuke watu wa Justina. Eh? Watu wa Justina bwana, tuchangamuke. Ndio nimeshare link hapo, kindly click on the link to vote. Click on the link to vote, click on that link to vote. Wacha tuone sahi wangapi, nani ako na kura ngapi. Nani ameshuka? By the Gachagua is catching up, Gachagua is catching up. Martha of Azimio ako na 21 votes translating to 46.7%. Alafu anafuatwa na Gachagua. Gachagua ako na 18 votes translating to 40%. So ameachwa tu na 6.7%. Alafu Justina is catching up. Justina is also catching up. Ako na 6 votes translating to 13.3%. Wow. Ah, this one is amazing. So watu wa Martha naona mnapatwa. 47 people have voted. Hii scale ina tilt, eh. Aya, Ruth anasema Martha, Ruth kindly vote. Thanks so much for your response. Alafu Michael anasema Mama Karua zero based in Italy. What do you mean by zero based? Alafu Wesley anasema Gachagua hoye. Wow, thanks so much. Aya, Chege anasema Gachagua hoye. Chege, make sure umevote bana. Sitaki mtu anasifu Gachagua na ako number 2. Tunafaa kusifu huyo Gachagua kama na tumvotia kwe number 1. Watu wa Justina bana, msiniangushe tafadhali. I was the first person to vote for Justina. Leo nimeamua kutangaza tu nimevotia Justina. Mwenye atani crucify ali crucify tu. I'll take the blame. Or I'll take anything that you will say. Watu wa Justina tuko na wewe, tuko na nyinyi. Watu wa Ruth tafadhali, Ruth hajapata hata kura moja. Haya, tuendelee. Haya, unafunga tally center saa ngapi? Unataka tufunge saa ngapi? We ndio boss wangu, kenye utaniambia nitafanya. Alafu Michael anasema zero I. Alafu jina ni ngumu, Benedicta Fitness anasema I'm Ben in Tanzania, I vote Martha. Thanks so much. Ben, kindly click on the link to vote. Click on this link to vote kindly. Alafu mwenye anataka kuongea, by the way, sema tu ndio hiyo. Unaona venye votes zimeongezeka, so already 48 people have voted. People are continuing to vote, which is very good. 48 people have voted so far, by the way. We are doing good comparatively. Tunataka tugonge 100. Tukishagonga 100, only 100, alafu tuongee sasa. Tuongee sasa tusikie nani alishinda, alishinda kivipi, nini nini, maoni yako ni gani, why you feel that that person won, nani ali attack mwingine vizuri politically, nani ali attack mwingine economically vizuri, nani alikuwa sawa ideologically, Nani alikuwa good linguistically. Sasa hizo vitu zote tutafanya comparison tuone hapo hivyo nani alikuwa sawa kushinda mwenzake. Lakini so far I can again read the results. Again, bado Azimio wako mbele, Martha Karua ako mbele na 21 votes translating to 43.8%. By the way, Gachagua is catching up, eh. Alafu Rigathi Gachagua ako na 20 translating to 41.7%. Alafu anafuatwa na Justina ako na 7 votes translating to 14.6%. By the way, naona Martha anaenda kushindwa hii kitu sasa. According to how things are, eh? Watu wa Martha mmeanza kuregea, mmelegeza kamba. Aya, Wycliffe anasema after 500 votes. Sawa, thanks so much. Wycliffe, wenye utasema ndio tutafanya. So make sure kama you want 500, let's mobilize people to come and vote. Let's mobilize people to come and vote. Tuendelee kumobilize. Aya, I can also open the link so that you can vote as many times as you want. But sahii tumeweka strictly once unless kama uko na simu nne na ziko na four different Google accounts. Aya, hapa hivi Muslim anasema from Zanzibar KING JORGES, eh? Mwisho Gachagua atashinda. Sawa, mi nangoja. Ukisema ni Gachagua atashinda ni sawa, wacha ashinde. Here we are very neutral. As you can see, already tuko kwa 50 votes, tunaendelea poa by the way. We 10 times alafu tufunge hii kitu. So tumepea kila mtu fair opportunity, equal opportunity. We have four candidates here. Tuko na Justina at number 1, tuko na Martha, tuko na Gachagua na tuko na Ruth. No one has voted for Ruth so far. Martha is taking lead.
Alafu anafuatwa na Gachagua, then Justina anafuata. Alafu Gachagua made the debate excellent. Thanks so much, Chege Kamau. Chege, I'll need to converse with you, tuambie ni kwa nini uliona Gachagua performed well compared to Martha. Na sijui kama pia mlifuatilia ya Justina na Ruth. It was lit, by the way. Alafu Josephat anasema Gachagua, thanks so much, Josephat. Cleo anasema Martha, thanks so much. Alafu Morgan Maoga anasema Karua, thanks so much. Benedicto anasema Martha Karua, thanks so much. Watu 50 have already voted. 50 people have already voted. Alafu Malaba anasema Gachagua won. Let me share the link. Kindly click on the link to vote. Unajua ukisema tu hivyo kwa comment section na hujamvotia, hapa hivi tunatumia hii yenye unaona hapo kwa screen, eh. Naweza iweka ikuwe kubwa zaidi nijitoe hapo kiasi. So hii ndio tuko nayo hapa. Let me read for you the result. By the hey, Martha ako 44%, Gachagua ako 42%, alafu Justina ako 14%. By the way, Martha anaenda kupatwa hapa hivi. Watu wa Martha mchangamuke, mnapitwa, mnapitwa. Gachagua watu wake wameamua. Enda uamshe mtu wako wa Gachagua kama unajua amelala. Kama unaona mtu wa Martha amelala mahali, mtumie link na umuamshe. Haya, alafu acha tuendelee. Let's continue voting. Make sure umevote, make sure umevote. 53 have voted. Thanks so much. Tumebakisha 20, tumebakisha 40, 47 tugonge 100. Tumebakisha 47 tugonge 100. David Waishari anasema, since I have been requested to participate in this poll, I hereby declare that darkness is the absence of light. Pi r squared. Hey, David, yani umeamua kutuongelesha in tongues, eh? Hey, Devi, Devi, Devi. Devi, can you elaborate your statement, bwana? Wewe umetuficha kwa giza bwana, hata hatuelewi kitu unajaribu kusema. Alfred Odhiambo King, kwani hakuna spoiled votes? Hii kitu huwezi spoil vote. Kama umevote, by the way, nilifanya ikuwa nilirestrict kabisa, you only have those three, hatuna none of the above. By the way, I'm sorry for not putting there none of the above. Sijui niongeze sahihi ama niache. Hebu mnipe maoni. Ningeweka pia none of the above because kuna wengine hawata votia the four, wataamua tu kukaa nyumbani. Sasa hao they are comfortable. Kama mnataka niongeze hiyo none of the above, I'm flexible, I can add it immediately. Haya, twende. Martha sold Azimio well compared to Gachagua, who was campaigning for his own than Kenyans at large. Wow, thanks so much, Musa Otaya. Musa, make sure you voted. Make sure you voted. I can see we have 55 votes here. Tuko na 55 votes so far. You can also drop your comment. You can drop your opinion, your suggestion, anything. Just tell us anything here. We are ready to hear from you guys. Tuko hapa. Alafu after votes tutabonga, tuta discuss tuone hii kitu mbona Gachagua alishinda. If you feel like this Gachagua won, what made him to win? Kama ni Gachagua Karua, you feel like Karua won, nini ilifanya Karua akashinda? Kama una feel ni Justina, nini alikuambia tu poa kabisa uko na yenyewe hapa hivi Justina alishinda? Kama ni Ruth alishinda, just tell us tutasikiza tusikie mbona Ruth alishinda. Haya, sasa Murimi Victor anasema Martha alitulia sana. In politics you attack. Gachagua is a seasoned politician. Thanks so much, Mushiri. Kindly vote as well. Wacha ni share link hapo hivyo. If you are joining, kama ndio umejoin, kindly click on the link to vote. Tunataka kusettle hii dust, by the way. Hii kitu tumalizane nayo saa hii kabisa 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 kabisa. We want to see among the four participants nani alikuwa entice kabisa ukaona yenyewe huyu ameperform vizuri and he or she deserves my vote, na utampea kura yako, ama bado you still have room to change your opinion. But so far Martha is taking lead, followed by Gachagua, then Martha, then Justina. David anasema, in simple terms, I'm saying that the Archimedes principles was wrong since my strong tea drinking is not suable. Mi bado sijakuelewa, Devi bana. Mi umenitupa tu huko mbali, hata sijui bado sijajiokota. Haya, John Jackson anasema Gachagua tosha. Wow, thanks so much.
Na watu wa Justina mbona hamko kwa comment section bana? Niko peke yangu wa Justina hapa kwa comment section. Ai. Sasa mimi Justina alisema bana, nyinyi watu wa ndevu, nyinyi watu wa ndevu ni pesa hamuna, mwache kujifanya fanya hapa ati magangi. So kama unakubaliana na Justina, kindly drop your comment. Okay, David hit the nail on the head. The beard bwana, wacha kufika kuficha. By the way, Justina, sijui sasa kama alikuwa anatuambia ukweli ama alikuwa anatuchomea. Justina alisema ni pesa hatuna ya kunyoa, tuache kujifanya hapa ati sisi ni beard gang. Wacha tu. So let me read the result. Let me read the result. Wah, Gachagua ashashinda, Gachagua ako mbele saa hii so far. Aya, Gachagua is leading with 46.6%, followed by Martha. Martha ako na 41%, alafu Justina ako na 12.1%. Wow, watu wa Kenya Kwanza wameamuka. Gachagua is taking lead. Gachagua ako mbele, Gachagua ako mbele. Watu wa Martha mmepotea, watu wa Martha mmepotea, watu wa Martha mmepotea. Gachagua ako mbele, Gachagua ako mbele, Gachagua ako mbele. Uzuri ya hii polls, hakuna venye utaimanipulate. Kama mtu ako mbele, ako mbele. Kama mtu anafuata number 2, anafuata number 2. Okay, let me read the comments again. Let me read the comments. Let me read the comments. Aya, Nick amesema thumbs up. Thanks so much, Nick. Huyu ako na jina ngumu aje. Aya, David anasema nasema tingiza mti. Wow, thanks so much. At least tuko na David hapo hivyo. Tutingize mti bana, tutingize mti. Aya, Mwalo anasema okay, Mwalo anasema Gachagua made it. He was independently speaking truthful terms, but Martha had fear since she is under project. But Martha alisema yeye ni project wa people. Alisema, she never declared that she's a project, but she said clearly that yeye ni project wa people. Sasa ngoja tuendelee tuone tu, let's continue. But so far Martha was leading, but currently Gachagua is leading at 47%, followed by Martha at 40% and Justina at 11%. Watu wa Gachagua wameamuka, watu wa Gachagua wameamuka, watu wa Gachagua wameamuka. Let me share the link, let me share the link, let me share the link. Watu wa Gachagua, tuendelee kushare hii kitu kabisa. Make sure you share that link as much as you can. Eh? Make sure you share that link. Watu wa UDA share kabisa, watu wa Azimio make sure, watu wa hao wengine ni wa wapi? Agano, Agano mko wapi bwana? Agano hawajapata hata kura moja surely. Agano people, where are you? Tuko 60 votes already. Tuna target 100 before saa 3. We are targeting 100 votes before saa 3. So far 40 people are live. We have 60 votes. Kama huja vote, I've shared the link there. Henry anasema Gachagua won even if I don't support UDA. Wow, I like those opinions. Hata kama umsupport, kama alishinda, just give credit where it's due. Aya, Chege anasema me and my captain, we are a project. Yeah, by the way, alisema her together with the captain, they are project, but project of the people. Wow, that one was so amazing. That one was so amazing. Tufikishe 100 votes, tufikishe 100 votes, tufikishe 100 votes. I'll be reading for you the results. So far, Gachagua is leading, followed by Martha, then Justina. Ruth is having 0 votes. Ruth is having 0 votes at the moment. Aya, Ken Levy anasema I told you King, relax, Gachagua will win. Nimekusikiza. Mtu wangu nimekusikiza. You are a prophet. Wacha tuendelee, tuendelee tuone. Gachagua is taking early lead by the way. Late lead, na nini alikuwa amechukua early lead. Karua was having an early lead. Karua anaendelea kushukisha zake kushukisha. So Gachagua is at 47.5%, Martha at 39.3%, and then Justina 13%. Watu wa Justina, watu wa Justina. Watu wa Justina, watu wa Justina 61 votes so far. 61 votes so far. Watu wa Martha mmepotea wapi bana? Watu wa Martha mko wapi? Where are you people bwana? You started very well. What has happened? You started very well. What has happened? Watu wa Martha, what has happened? Watu wa Gachagua basi si mgonge 70%. Watu wa Justina bana, tupite hawa watu wawili bana, msiniangushe bana. Ni venye tu mtu ana vote once. Kama ingekuwa tuna vote 10 times sahii Justina angekuwa na lead. Tuendelee, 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 tuendelee.
And make sure you like the video as you are voting. Make sure you like the video as well. Make sure umepea hiyo video like, ndio at least ikuwe recommended to so many people. Gachagua alisema tunanunua kerosene kwa supermarket. Eh? Watu wangu. Kerosene tunanunua kwa supermarket. Martha akasema mahali anabuy bread anauziwa 80. So sijui ni how many grams, sijui kama ni ile ya 800 grams, sijui kama ni 400 grams. Mlete maoni zenyu hapa hivi. Aya, David Wachira anasema if you want to make this conversation more interesting, you could have made a video conference. Aya, some of us want to see and explain why we choose a certain candidate. David, nikwambia wewe ndio boss wangu. Nataka kukupea platform hapa uniambie mbona una feel Gachagua alishinda. Nataka kukupea platform useme kama ni Martha, why you feel Martha won. Kama una support Justina, I want to give you the platform and just give your sentiments, your contribution, everything that you have in mind. Kindly tell us. Na share link hapo ya conversation, request tu hapo alafu nitakuadd kwa live. Aya, tuendelee. Elisha anasema if Gachagua win, what about the boss? Wewe unataka tujijazie, you want us to join the dots, eh? Alfred anasema watu wa Martha mko wapi bana? Hebu amsha watu wa Martha bana. Wacha ni share link Martha all the way. Make sure umesema Martha all the way na umevote because Martha was leading. Currently she is not leading. 65 people have voted. 65 people have voted. Aya, let me share the link. My brother, let me share the link so that we can converse. Wacha nitume hiyo link so that we can converse. But in the meantime, SM anasema from Qatar, through Ken, I voted for Gachagua. Thanks so much. Asante sana. Nzioka Kamau anasema Ruto will win automatically. Nikwambie on Tuesday tunaweka, wanaongea huko tunavote hapa, wanaongea huko tunavote hapa, wanaongea huko tunavote hapa. Wacha nisome result before I share with my brother here the link. So Gachagua ameenda hadi 51%. Guy anafuatwa na Martha at 38, 36.8, alafu Justina amemaintain at 11.6. So watu wa Martha, watu wa Martha, watu wa Martha, kindly, kindly pull up, pull up, pull up. Watu wa Martha, Martha gang, pull up. Ni kubaya, ni kubaya kwa watu wa Martha. Watu wa Martha ni kubaya, watu wa Martha ni kubaya. Okay, let me share with you. Ukitaka kuongea na mimi, kindly click on this nini. If you want to give your contribution, Margaret anasema you are too much. You are too much, comrade. Will you keep quiet? I've kept quiet. Margaret, I've kept quiet. So, hiyo link nimetuma hapo saa hii. Just click on it utuambie mbona Gachagua alishinda. Click on that link utuambie mbona Martha alishinda. Click on that link utuambie mbona nani alishinda. As you continue to vote, just tell us. I've shared the link there. David, kindly. Ilikuwa David ndiye alikuwa anataka to share link ama ilikuwa nani? Let me see here. David Waichari. David, kindly click on that link alafu tuambie mbona you just feel like Gachagua won. So far we are at 69. We are at 69 respondents. We are at 69 respondents. Tunataka tufikishe so. Agano Party won. Agano Party hana kura hata moja bana. Wewe unasema Agano Party won na hana kura. Kindly vote for Agano. Me, I voted for Justina. Leo nimekam tu clean nikasema nilivote for Justina. Margaret, kindly click on that link so that we can converse. Anyone else who wants to tell us why Gachagua won, kindly click on that link. Wacha nishare hiyo link tena, alafu tuambie, alafu ndatuma tena hiyo link ya kuvote. I'll be sharing the two link concurrently. Sa una vote huku, unatuambia huku mbona nani alishinda, una vote huku ukituambia mbona this person won. Sawa? Okay, let's continue. Already we are at 70 votes. We are at 70 votes. Gachagua is taking lead. I'll still show you. Gachagua is at 51.4%, followed by Martha at 37.1% and Justina at 11.4%. Thanks so much for your participation. Kindly make sure that you vote. Anyone who wants to converse, or Levin ndio huyu, device not connected. Hey, Ken, your device is not yet connected. Kindly connect your device.
Ken, your device is not connected. Kindly connect it so that we can converse with you. Josephine Muthi anasema Gachagua won. Asante sana for your participation. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Gachagua is taking lead already and is widening it, by the way. Okay, Ken is here. Wacha Ken atuambie mbona Gachagua ana feel like Gachagua won. Ken, how are you?
Isabella Mwakazi.
Halo King,
Vipi mtu wangu?
poa sana bana, umetulia sana bana.
Niko shughuli ndio zilikuwa mingi, so nilikuwa mahali kwingine, I had to migrate, so I migrated bana from Baringo, I'm currently in Samburu. Unaona hiyo time ya kusettle down, kufanya nini, kwenda kutafuta tena wifi, ku apply for it, ku process nini, ndio at least urudi normal. Haikuwa rahisi.
Kabisa. Sasa nimeona hiyo swali umeuliza vizuri sana. Unajua sasa kulingana na hiyo debate vile ilikuwa, najua nilifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, niliangalia zote mbili, lakini ukiangalia hapo, ukiangalia Rigathi Gachagua na Martha Karua, kulingana vile Rigathi Gachagua alikuwa ana respond hiyo maswali, Martha Karua vile ana respond.
Zote mbili.
Najua Martha Karua alienda hapo kama anaona yeye ndiye, yani atakuwa yeye mbele kabisa, unaona? Sasa Rigathi Gachagua naye alikuwa anaenda huko wakiwa yani wamemuignore already, yani walikuwa wanajua tu huyu hata ameanguka already. Unajua walikuwa wanaona mwili ni ya tio, lakini hawakujua kama ako na akili ya kujibu maswali kama hilo, unaona? Na tena kitu ingine
So kwa kizungu wanasema alienda akiwa underdog.
kitu
Kwa kizungu inasemekana he was an underdog, alikuwa underdog, yani alikuwa watu wako wamemchukua, walikuwa wanaona ni kama yeye ndiye anaweza lose.
Exactly. Na tena kitu ingine yenye iliangusha Martha Karua, unajua kuna kitu yenye alifika mahali wakimuuliza maswali, unajua ana respond tu ndio ndio. Kuna kitu yenye alisema ati mbolea it is 29, si ndio? It is 29 kwa serikali, but macartel ndio waliingilia ndani, sijui wakanini ache, lakini kwa serikali huko Rigathi hajui kama mbolea inatoka hivyo, but wananchi unajua, si ndio tunajua mbolea inatoka pesa ngapi? Unajua
Mbolea ni pesa ngapi saa hii?
mbolea ni 6700 DAP.
DAP ni 6700, eh?
6700.
Yeah.
Hiyo Rigathi alikuwa right kabisa, unaona? Alafu mambo ingine kama ya kunini kuhandle mambo ya tuseme ya nini corruption. Unajua kuna mahali penye walitaka kushika Rigathi Gachagua mahali wakasema ataenda kwa nini kwa first house. So naelewa yani vile walikuwa wanauliza.
Yeah, naelewa, nakumbuka.
Sa yeye akajaribu kujitetea hapo, kujitetea hapo, kujitetea hapo, lakini wana insist wamwangushe kwa mtego, but kulingana na akili yenye alikuwa nayo akaruka hiyo swali, unaona? So hiyo hiyo
Watu wanasema alikuwa na Mwakenya.
ye walikuwa wanamshika tu kidogo, yani aruke hiyo swali aseme ndio, eh? Lakini yeye alikataa akasema sisi hatutaenda individual, tutaenda deep state, eh? So hiyo ndiyo inafanya huyo jamaa anapita hii debate.
So according to you, Rigathi alipita hiyo debate, eh?
According to me Rigathi ndiye alipita hiyo debate, lakini wangeweka hii debate pamoja ya huyo Justin alafu huyo Ruth sijui nani huyo mwingine wa Agano Party,
Ruth Mucheru.
Wangeweka pamoja alafu waweke Rigathi na waweke na huyu Martha Karua. My friend, hata huyo Wajackoyah angeshinda Martha Karua.
Ruth angechapa wote, wacha hata Martha Karua, hata huyo Rigathi Ruth angemnyorosha.
Ye angewachapa. Unajua walienda hapo kama walikuwa wanamuuliza yeye peke yake maswali, hawakuwa wanauliza huyo mwingine. Walitake point moja kama ya bank, hiyo ikawa tu point topic, huyu anauliza Au wenye wako studio tena wanauliza, huyu anauliza au wenyewe wanauliza huyo, mpaka hata hawakuuza manifesto yao.
By the way, according to me, Citizen hawakukuwa fair kabisa kupea hao watu ati unaweka ati because hao wako na opinion poll inasema ati hao wako na percentage kidogo, so they are being paired together because these people are having majority on the opinion poll, so they are being paired together. I think Citizen messed hapo hivyo, hawakufanya right thing hapo.
Yes, hii mambo iko hivi. Hii mambo wangekuwa wanasema
Because all of these guys, all of them, they are contesting for the same seat. Why divide them so that you give some people more credit than the other because of the following? Unajua hapo hivyo ndio huyu mtu wa Agano angeona venye mess ya Rigathi na mess ya Martha na mess ya Justina, watu wake wangekuja, watu wengine wangejump ship juu ameongea vizuri, amearticulate points zake, wakuje huko kwake na angegain numbers. Alafu ukikuja huku kwa Justina, watu wangeona venye Martha ameblunder, Rigathi ameblunder, huyu Ruth ameblunder, Justina angegain followings hivyo, unaona? Maybe pia Gachagua au wengine wangeblunder, akuja apate following ya Justina, ya Martha na ya Ruth.
Exactly.
Sasa hapo hivyo Citizen, by the way, they never did a good thing hapo hivyo.
Kabisa.
Yeah, so even if it were me, hiyo presidential wangetuwekea Wajackoyah hapo. Ungeona venye Wajackoyah ata outperform hao majamaa wengine watatu.
By the way, it is true. Wajackoyah alisema kama yeye ataingia huko, ataingia wa kwanza basi. Kama ataingia na Raila na Ruto, wamtoe kwa hiyo program, hayuko hapo.
Because it's not fair, it's not fair. You are contesting for the same seat. Some people are being given a good airtime, nyinyi mnakuwa denied airtime. Hapo naye na hapa tunataka equity distribution of things. Sasa hapo wanaonyesha equity wapi? Hakuna equality.
So it means, unajua, it means hata nikiwa mimi kama nimesimama president wafanye hivyo, hasa kusplit watu hivyo, hii inaonyesha tu already, yani ni watu wawili peke yao ndio wamesimama president, hao wengine wako kando. Iko tu vile walifanya debate ya Sakaja na huyu nani huyu Igathe hiyo.
Yeah,
Hiyo wanaacha wengine wanaanza, wengine ndio wakuje mwisho bana.
Yeah, hiyo unaona si poa hata kidogo.
Si poa bana. 2013 president wote walisimama hapo tu debate wakamaliza wote.
Yeah, hata ya 2017 unakumbuka 2017 ya gubernatorial kina Miguna kina nani, they were all together. Unaona?
All
Alafu sasa hii sijui nani alikuja aka misadvise hawa watu wakuja wafanye hiyo nini.
wote. Lakini serikali ya saa hii bana iko na maneno bana. Tutaona vitimbu hii Kenya, lakini wacha kura ifike tuamue tuone. Lakini hapo mi napea Rigathi 100%.
Yeah, ni kweli. Sasa unajua ni uamuzi wako wewe mwenyewe, wewe ndio uko na kura yako, unajua mahali utapiga, unaelewa? Yeah, sasa ni hivyo, ni hivyo.
And alafu kuna kitu ingine yenye Martha Karua alinifurahisha sana. In 2013 alikuwa na sijui 50, 59 million, 53 million, isn't it?
Yeah.
And saa hii ako na 150 million. Hata ukifanya nini sasa kwa serikali, my friend, sioni mtu mwenye anaweza niambia sio nini, sio mwizi. Kila mtu ni mwizi sasa.
Yeah.
Kwa ukifika ukipiga hesabu yako useme maybe alikuwa na 53 million. Sasa hiyo ukipiga hesabu kwa from 2013 to now anastahili kuwa na 59 million, isn't it? But ako na 150 million.
Unaona Kenya ni Yesu.
Eh?
Kuna kitu unaona hii pesa wakati umeiweka kuna venye huwa ina appreciate, eh?
Ambia Mike, ambia Kamau aweke Mike.
Kamau, your mic is muted, eh? Kamau, your mic is muted. Kamau, your mic is muted.
King.
Okay, David, your mic is muted. Kindly unmute your mic. Kamau, your mic is muted. Kindly unmute it.
Sawa, King sema sasa.
I'm okay. I'm okay.
Okay, sasa na wewe unajiita Kenya ni Yesu bana. Sasa Kenya ni Yesu, nilikuwa nasema hivi. Wakati uko na pesa huwa ina appreciate.
Yetu ni yetu.
Unaona sasa hii ukiwa na milioni kadhaa ukiweka kwa bank, With time kuna venye huwa inaongezeka. So depending on the amount ukiweka for this certain period of time utapata ime appreciate, eh? So hiyo ya hiyo pesa ku appreciate from this amount to this amount, hapo haikuwa na anything wrong, hapo ilikuwa tu sawa.
But it is only 10 years. 10 years. 10 years for 7%.
Hata ingepita hata hapo, hata angesema a value more than that one ingepita, because if you look at the economy 10 years from now and now, hiyo pesa hata ingekuwa mingi kushinda yenye aliquote hiyo 150 million.
Sawa sawa.
Yeah, so kuna venye huwa pesa ina appreciate, ni kama land. Unaona ukinunua shamba saa hii in 10 years time, kama umeibuy 1 million saa hii, kama iko ina prime mahali prime, ikifika 10 years hiyo kama uko umeibuy 1 million inaweza kuwa hata 5 million ama hata 20 million.
Ai. Hiyo ni mingi bwana.
So, nunua land ama ulete hizo milioni 7 nikuwekee bana, alafu ukujie after 10 years.
Inakuanga 7%. When you calculate inastahili kuwa imeongezeka kama 7 million. Something like 7 million.
Sasa unaona my brother, unaona wakati unaweka pesa, leo unaweza weka 5 million, kesho uweke 10 million, ukuje utoe hiyo 10 uweke 30, ukuje uweke 10.
Yes. That
Unaona sasa si ati ni fixed amount, inaendanga wanaangalia the amount that is there at that moment na pia zenye zitaingia baadaye venye inaenda ikireduce ikiinflate. Unaona na inflation rate pia. Okay, wacha Kamau atuambie mbona ana feel mtu fulani alishinda.
Sawa.
Kamau.
Sawa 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 sawa.
Kamau, your mic is muted, kindly unmute.
Yes, King.
Sawa, ongea kwa sauti kidogo, uko chini sana.
Yes, King, sema.
Poa sana mtu wangu. Nani alishinda na kwa nini? Kamau, your mic is muted, kindly unmute.
I'm just unmuted.
Yeah.
Oh, nakwambia nime unmute.
Ongea, ongea, ongea tukusikie bana. People are here waiting for you to say something. Why you think Rigathi won or Martha won or Justina won or Ruth won?
Okay, to just give my honest opinion.
Na uko chini, sauti iko chini sana bro. Ongea, ongea tukusikie bana. People are here waiting for you to say something. Why you think Rigathi won or Martha won or Justina won or Ruth won?
Hapo kuna shida.
Okay, David, do you have something? Ken akijaribu kunini? David, kindly come forward.
Haya, niaje King?
Ni aje umeficha sura bana, hutaki kuonekana?
Ai, mi sitaki kuonekana juu niko kwa giza.
Okay, unasemaje David, nani alishinda?
So mi naweza divide those two debates into two venye tu zilikuwa na kitu yenye naweza sema
David, hata wewe sauti iko chini sana bana.
na hapo hapo unanisikia?
Hapo nakusikia sasa.
Nasema hivi, ukiangalia hizo debates mbili unaweza sema ya kwanza huyo Justina alikuwa alioutshine huyo mwenzake Ruth, na ya pili Rigathi alichapa huyo Martha Karua 5-0 tuseme. But if you look at the need of having the debate, mi na blame media sana because the media ili control debate vibaya sana.
Yeah.
Iliingiza maneno ya personal things instead of the public interest, vitu zenye tunataka kusikia media haikusema.
Yeah.
So you find that the media walianza kusema kuhusu wakaanza kusema maneno ya graft and unaweza pata more than 50% ilikuwa maneno ya corruption from the first debate. Ruth hakuna agenda ingine alikuwa nayo, ni corruption. Ilikuwa kila jibu ilikuwa ni corruption. We shall bring all those offenders into book, but there was no answer of how they will do that, eh? Hakukuwa na tutafanya hivi. At least Justina alikuwa anasema hawa watu tutawanyonga, ndio tu instill fear kwa watu, pesa za umma zisiibiwe.
So unapata the same same topic ya integrity na hiyo sijui chapter 7 wakileta debate 2, Martha Karua ni kusema tu we shall follow the due process of the law, the constitution, and everything, but how was missing. Rigathi Gachagua naye himself has graft issues pending, which might be for him anasema ni implications, but we don't know the truth. We don't know like who is telling the truth, and him also hakuleta a clear way of saying we shall fight corruption through this mechanism and this. Apart from that, wanasema the judiciary wataifanya ikuwe independent, and there was a conversation of saying something is independent and something is accountable, and those two, Martha Karua alijaribu kusema, being independent haiwezi fanya ukuwe accountable. So Martha Karua yeye akikuja hapo alikuwa ame underestimate Rigathi Gachagua, akakuja na watoto, that is kwanza hiyo ni kama tu madharau, Eh? Like mtu mwingine anakuwa backed up, mtu mwingine amekuwa backed up na teammates wake, na wewe unakuja hapo na like grandchildren telling us like, I don't know what she wanted to show us really.
Yeah, ni kweli.
I don't know. It was late at night. You are bringing kids on the stage. I don't know if it was some kind of, I don't know. I can understand why kids were brought into the picture of such kind of a serious debate. And the most unfortunate part, the media failed to control the debate. Ilifika mahali sasa inakuwa it's a personal issue. Rigathi Gachagua alikuwa anasema, "You know what, you quitted on Mwai Kibaki, and since you quitted on Mwai Kibaki, we cannot trust you on a higher office like that." Huyu mwingine Martha Karua na yeye anasema, "Wewe umejaza makesi kotini, unafaa kwanza ujisafishe ndio ukuje ukue deputy president." So instead of the media taking its part to control the agenda, telling us like how should you deal with the high cost of living, things that we want to hear, eh? What should you do about the internal security, eh? Yani vitu kama za like education, health. You see, these are the real issues which the media on the other side, because they are biased, of course, they turned those public agendas into a specific weapon ya kupiga mtu fulani, which that is hiyo ni kitu yenye maybe tuna expect by the second debate of presidential. Hata kama Ruto amefanya hivi na hivi, we want to hear us included, inclusivity. There was no inclusivity of issues being discussed. Ya kwanza ilikuwa about huyo Ruth ni just corruption, corruption, corruption. If we deal with corruption, everything is okay, and she doesn't tell us how she will do it. Huyo Justina, apart from weed, like I wondered nini weed haiwezi tengeneza. Weed inatengeneza fiber, inaweza tengeneza unga, weed inaweza tengeneza blanketi. I guess weed inaweza tengeneza maziwa. I don't know. I guess it is like weed inaweza tengeneza everything. Hadi hii strong tea yenye nakunywa probably inaweza tengeneza. So apart from that, maybe she could have brought up other issues on their manifesto, like hiyo snake farming, waguze into detail ni nini wanataka tufanye, ama hiyo ingine ya hizo mizigo tunaweza zichinja namna gani, ama tunaweza rear aje hizo hyenas. You wanted to hear each and every party explaining their manifesto. But if you look at it generally, you could say that Justina tried at least to explain what their manifesto is all about. In that, yes.
Oh, okay, David. David. David.
Nakusikia, nakusikia.
So now, according to you, was it fair for these people to To put them in pairs that they are putting Rigathi and Martha and then Justina and Ruth. According to you, was it fair really?
It is not fair at all, because this is like, you see, after the debate of Martha Karua and Rigathi, apparently they put out a poll and people voted, but since they saw, I guess the poll was being driven by InfoTrack company, and since the poll disagreed with what they have presented earlier in the week, that Raila Odinga was ahead, and the poll was saying like 60% is supporting Rigathi Gachagua. So they brought down the poll. So this aspect of separation is trying just to play with the minds of the people, showing, okay, we only have these two contenders, that they are the most popular ones according to the polls. And I wonder who does these polls? At least for once, for you as we can see that, there are 77 responses there. People have actually done the poll. These other ones, we don't even, we are not given any evidence. They don't put any links where individuals wanaweza kuja na waingie kwa poll na wafanye hiyo poll. So hiyo kuseparate watu ni kutuchezea tu akili, kutuonyesha that so and so candidates are more popular than these other two, which is not fair, because everyone has a clean slate. Anafaa akuje ajitetee kwa umati, umati imsikize.
Unaona Devi, mimi according to me, what I was expecting, me I was expecting those people to be lined there. Unaona hapo au wakuwe lined hapo wote wanne, unaona?
Yeah.
Kila mtu apewe equal time ya kudiscuss na kuarticulate agenda yake. Kama ni Rigathi amepewa 40 minutes, akuwe na 40 minutes zake, Martha 40 minutes zake, huyu Justina 40 minutes zake, Ruth 40 minutes zake. Because I'm very sure hao watu kama si kuwa unfair, Justina angevuna kura. Kama ni Ruth angekuja tu convince kabisa na tuone yenyewe Ruth ako na idea. Kuna ile tu yenye unasema mimi I'm touched with the manifesto ya Ruth na ya Agano, so me I'm jump shipping from my party, I'm going to this other side, unaona? But lakini sasa ukishatuweka huku kando, alafu to make it worse, unaweka mapema wakati watu wengine wana travel from job, wengine wako ndio wana settle chini, wameingia kwa manyumba, alafu hii ingine unakuja unaweka wakati watu wametulia, people have already catch up with it. Unaona that one, I really felt for the two, eh?
So I guess there are two parameters which maybe define the winner of the debates.
Yeah.
One is self-defense. You could say that if this debate was to be divided into two, one is self-defense and the other one is manifesto. Clearly, Rigathi Gachagua.
Hebu pandisha sauti kiasi tena nani? Pandisha sauti tena kiasi, David.
Nasema, can you hear me there?
Yeah. Yeah, now I can get you.
I'm saying, if you can divide this debate into two parameters, one which is self-defense and the other one is manifesto and presentation of the manifesto and explanation and making people understand, then you have two winners there.
Yeah.
Me, I'm not in, I cannot really draw the line who won the debate because the main issues were not discussed. Maybe you could maybe go closer to Justina because at least she explained what they intend to do, and each solution or each problem she was presented with, they have a solution, they have an explanation. These other ones, they are saying that we shall deal with graft.
Yeah.
They are not telling us how they will be doing it. They are just saying that we shall just give the judiciary, the judicial, I don't know, judicial fund or something. But the practical element, which is which can be which is which we want to hear, like tunataka kusikia hii maisha venye gharama imeenda juu hivi, ni nini kinasababisha na solution.
Or else unaona kama wako in a position ya kuhold the four candidates to all together the same time, unaona venye walipea Rigathi na Martha wakapea Justina na Ruth, wangetumia hivyo hivyo wakuje wapee Rigathi na Justina, Martha na Ruth, Wakuja wapee Martha na Justina, Rigathi na Ruth, hivyo hivyo ndio kila mtu usikie from each party and the way everyone will be defending themselves. Unaona?
Yeah, I guess remember this media
Kama ni hii yenye wanataka Ruto wakuwe na Raila, alafu huyu jamaa anaitwa nani huyu wa Wajackoyah na huyu jamaa anaitwa nani wa Agano.
Huyu hata I don't know some hata okay.
Haya, sasa unaona wanafaa wafanye hivi, kama ni hii ya presidential. Ruto akimalizana na nini, make sure amekutana na Wajackoyah na Raila pia make sure amekutana na Wajackoyah. Huyu jamaa wa Agano make sure amekutana na all the three candidates, kila mtu at least ikuwe fair.
Okay, naelewa venye unasema, but sidhani hiyo ni practical because of time na schedule of things.
Yeah, it's not practical because of maybe time.
Maybe the thing that maybe that might be practical.
Unajua hao watu wana rush nini nini. So the best thing, hata ukienda US, unafuatilianga after every 4 years we normally close monitor the presidential debates za US. Mimi tangu nianze kufuatilia hizi mambo na elections, hakuna siku nimeona ati US wamechukua mtu fulani na huyu wakampea, alafu wakachukua mwingine na mwingine.
Maybe ile kitu yenye wangefanya.
That one is totally unfairness.
Maybe the most fair maybe way of doing it is to bring all of them on board. Bring each every candidate on board.
Yeah, hiyo ingekuwa better by the way, ndio wa negotiate. Unaona venye walifanya 2017?
Yeah.
Yeah, everybody had a fair chance. Sasa kujidefend kwako ndio itakupea marks ama itakupunguzia marks.
But unafaa pia ukumbuke media pia ndio inachangia the percentage kubwa, because you see, instead of bringing kila mtu on board and asking a question and each candidate answers the question, then we can mark the answers, so to speak. They bring two people, then they make the debate personal. You see, they try to divide opinions that suggesting that this candidate and this lazima watafight. Uliona venye walianza na Igathe na nani, uliona vitu ziliturn personal.
Yeah, kabisa.
Igathe na Sakaja, then wakaanza sasa, it's not about like fighting on issues and policies, they are actually fighting at a personal level. Wakaanza hata kuitana majina huko hivi hivi, umbwa na nini na nini, Eh? So and these other ones pia ni it's just accelerating hate.
Yeah, sure.
I don't think ni fair competition. There is something that the media is trying to drive us into, na it is not good. We want to hear issues, real issues that we face today. We want to hear the answers. We want to mark each candidate kulingana na kama ni question ya integrity, kama ni question ya devolution. We want to hear wao wanasema aje. Lakini sasa hii ingine inakuwa driven by media so that iende, instead of kuongea vitu zenye tunastahili kusikia, vitu zinaanza kuwa personal.
Sana.
Unaona? Which hiyo haiwezi tusaidia, hiyo haitusaidii, na sidhani any of those debates ni kitu yenye a sober minded person anaweza sema, "Ah, so and so is the best there." You can't really say ati Rigathi Gachagua is the best or Martha Karua is the best or Justina Wamae. At least if you put these other things aside, hizi zingine za hizi zenye tulizaliwa nazo tukawekwa, bangi ni mbaya, kila kitu ni mbaya, nini. At least if you put everything on neutral point, you could say that mtu mwenye at least amejaribu kujisell ni Justina Wamae. I'm not saying her manifesto ni practical. It is yet to be seen how we can do that, but these other things ni sasa hii ingine ni feelings tu, ni watu wanavote na feelings. Ah, mi nasikia ni Rigathi, mi nasikia unaona venye amemuonyesha moto. So hiyo haiwezi tusaidia, hiyo haiwezi tusaidia sisi.
Yeah, sure.
Tuna nini na ma feelings, Unapata au ukiuliza mtu, "Mbona una support UDA?" Anasema, "Unaona venye Uhuru sijui ameharibu uchumi, sijui nini nini, Uhuru atajisaidia, sijui nini." But so you see, that is not an explanation. That is like you are trying to chase or you are trying to run away from the reality of today, how things are.
By thinking that wewe una punish Uhuru by supporting UDA. You see? And the other side pia ni true. Naweza sema the mbona una support Azimio? People cannot give you an explanation. They will say, hey, inaonekana, hey, the other side. So instead of giving the reasons why you support, you give the reasons why you are not supporting the other. See, ukiuliza watu wa Azimio wanasema, sisi hatuambii watu kuhusu wheelbarrow, sisi sijui our group ukiangalia kwa umbali it doesn't seem corrupt than this other group. So the reason why I'm supporting is because the other group is so is like, but I don't think hiyo ni ground mzuri ya kusupport kitu. Mtu anafaa support aseme the reason I'm supporting is because I believe hii 6000 mi nikipewa itanisaidia na naona itasaidia watoto wangu na itasaidia familia yetu, itasaidia jamii yetu, itainua jamii, barabara zitatengenezwa. So yeah, we don't have really an answer to this. So it's like sisi wote tutavote tu na mafeelings.
Wow, thanks so much Devi bana, nimekuelewa kabisa. You have really elaborated your points very well.
Sawa King.
Wazi wazi, thanks sana. Wacha tuendelee kuvote, tuko 77 votes so far, tumebakisha 23 eh. Wacha tupate hizi 23 votes then tuone mshindi ni nani. So far still Rigathi is leading. Rigathi ako na 52%, 52.6%. Alafu anafuatwa na Martha. Martha ako na 37.2%, then Justina is having 10.3%. We have 78 votes responses, so we are doing well. Let's hit 100. Wacha tugonge 100. Just click on the link and vote. Kindly click on the link to vote. Umeona venye David ameexplain everything in details, eh? Hadi unaelewa. Alafu hii mambo na unfairness, I don't know who came up with this idea of being unfair to other candidates. Me, by the way, I felt so bad because there is no way you can just pair these guys and give other people a prime chance than the other. That one was not fair at all, according to me. So I know you people have divided opinions, or maybe you may concur with me, but on my side, mi niko tu very sincere, hapo hawakufanya poa. Hata hii ya presidential, kama Wajackoyah hatakuwa hapo, watakuwa wamechoma zaidi, hawatakuwa wamefanya kitu poa. Okay, let's continue mobilizing. Watu wa Kenya Kwanza, watu wa Kenya Kwanza, naona you are taking lead, you are on the lead. Mko on lead na 52.6%. You are being followed by Martha. Martha ako na 37.2% and then nani, Justina is having 10.3%. Eh? Ruth did not get any vote so far. Ruth has not got any vote at the moment. Okay, let's continue voting so that at least we can hit 100 votes. Tuendelee. Alafu maoni, if you have anything you want to contribute, kindly you can put it on the comment section, or you can request for a link so that you can join and converse with us. Cheki Kamau, every hustle matters. Thanks so much, Chege. Chege, usiseme every hustle matter na hujavote bana. Hebu piga kura. Tunaelewa every hustle matter, lakini umepiga kura kwanza ama kindly share the link as well. Share hiyo link watu waendelee kuvote. We are only left with 22 votes tugonge 100 votes. Tunataka kuona ni nani ali win genuinely, because unajua hizi vitu pia ita translate kenye itafanyika huku mbele. Okay, Ken anasema King, anza kuzoea sauti ya Ruto mapema. Sasa Atwoli anawaambianga zoea hiyo sauti, zoea hiyo sauti. Umesema tuanze kuzoea, kumbe ni sauti ya Ruto huwa anamaanisha. Mimi nadhani anamaanishanga sauti ya baba. Hey, what is state capture, by the way? Watu wa Kenya Kwanza, what is state capture? David anasema could people try to explain to us why they support a particular candidate?
I think that one should be our next debate, by the way. Hiyo hatutafanya opinion poll. We'll make sure that each and every person ana click on the link anatuambia, "Me, I'm supporting this guy because of this, on this and this." No one will beat you. We are all adults. Hakuna mtu atakucastigate or no one will take you negatively because it's your opinion. Sasa I think that one will be good, David. I'll look into that one for the next podcast. Alafu Mulaba anasema this Kenya changed since Excellency Uhuru aliingia kiti ya Friends Zone in 2013 debate. Take everyone, let inafaa kusema let everyone participate on it. Yeah, it's true, by the way. Hao watu kila mtu anafaa kuparticipate for us to be fair. Mbona watu wengine wanyimwe nini equal opportunity? Yeah, David, I will explain. Let us vote first. Yeah, sure. Let us vote. Kindly, if you've not shared the link with any friend of yours, kindly share the link with your friends so that we can hit these 100 votes. So far, watu wa Azimio ni kama wamechoka. Azimio people, Azimio gang, you started very well. You are taking early lead. You took early lead for at least 40 minutes. For the first 40 minutes, I don't know what happened again. You are now trailing at 37.2. Rigathi is at 52.6% and Justina is at 10.3%. Eh? So the Azimio gang, kindly, kindly come and vote. Kindly mobilize your people so that you can vote as much as you can. The Azimio vote, you are taking number two, but you are at number one that time. Ken anasema state capture is Martha Kibicho. Oh, state capture is Matiang'i, Kibicho, Uhuru, Atwoli, Junet, or Juliet na huyu baba wenu Mungu anakojoa mvua. Hebu tuelezee maana ya state capture, Levi bana. State capture si majina za watu, mtu wangu. Alafu Chege anasema state capture is a Kenyatta family, nothing else. I think this one is now getting interesting, eh? Mtuambie maana ya state capture, leteni hapo kwa comment section tusikie state capture ni nini. Wacha hata mimi niko na opinion yangu nataka kuambia what state capture is. Haya, I've gotten three responses from the question state capture. Okay, tuendelee. Mtu mwingine adrop yake tuone what is the meaning of state capture. Haya, Kenya Kwanza ndio serikali ya people. Martha alisema yeye ni project ndio together with the captain, but they are project of the people. Okay. Next person to tell us what state capture is, mtuelezee state capture ni nini. Mtu atuambie state capture ni nini. You can also just put it on the comment there. Kama unataka kuisema live utuambie. Takupea time, nini? Takupea airtime hapo tusikie ni nini. Huyu jamaa anasema ati state capture ni Atwoli, Matiang'i. Hebu tukue serious bwana. Hey, hiyo naye ni kali. Hey. State capture, kindly tell us what state capture is. Hey, tell us what state capture is. Huyu anasema Gachagua was the winner. Let him have a gold cup. Wow, thanks so much. And at the moment also is a winner. Ken Levy has explained it well. Hey, Wamae took it. Wow, thanks so much, watu wa Justina. Watu wa Justina, thanks so much. Watu wa Justina, thanks so much. Hebu mtuambie state capture, state capture, state capture. State capture is a type of systematic political corruption in which private interests significantly influence a state's decision-making process to their own. Ndio nimewaelezea what state capture is bana. Huyu aache kusema ati state capture. Hiyo by the way si ile ya Martha. Wacha nikuwekee uisome vizuri. Already we are at 79. Tufikishe 100, tufikishe 100 votes kindly. You also share your opinion kuhusu state capture. Hebu share opinion yako kuhusu state capture. Hebu kindly share your opinion concerning state capture.
Tusikie state capture ni nini. Ndio hii nimeweka hapo hivyo. Alafu Chege anasema projects of few people, Uhuru and Mama Ngina. Wakenya si mko na maneno. Sasa Uhuru ametokea wapi tena? Haya, Mato Francis anasema state capture ni hao walalaheri wasiojali maslahi ya wanyonge. Wow. Kiswahili ni ngumu lakini wacha tuta comprehend tu. Okay, state capture ndio hii nimeandika hapo juu. Anybody mwenye kama uko na opinion yako kuhusu state capture, kindly bring it forward. Tuone hii state capture ni nini. Aya, state capture, oh yeah, hiyo nimesoma ya walalaheri wasiojali maslahi ya wanyonge. Wow. Thanks so much. Thanks so much. If you've not voted, kindly, kindly vote. Kindly vote. You can also share the link with your friends so that they can also vote. Tufikishe 100 votes kindly. Tufikishe 100 votes. Tufikishe 100 votes. So far tumebakisha 21 only. Tumebakisha 21 only. Kindly, yeah, just click on the link and vote. Click kwa hiyo link vote. The link will only allow you to vote once. Hiyo ndio advantage. Alafu kuna wenye wamecomplain walikuwa wanasema tuweke none of the above. We have a certain group of people who don't support the four candidates. Hawa support Raila, hawa support Ruto, hawa support Wajackoyah na hawa support huyu jamaa wa nini? Wa Agano Party. Sasa I'm sorry for not considering the none of the above. I think kwa presidential debate ndaweka hiyo none of the above so that we can represent, all of us can be represented. Okay, Ken anasema state capture hard situation for our citizen about maize or food rather than thinking of how to reduce cost of living. They were dealing with one person, Ruto, yet Kenyans are going through hard. Okay, well, I get you, bro. But also the idea of those guys bringing politics in the debate, they were supposed to articulate their points on what they'll do to Kenyans. I think some of them were losing track, but it was a way of showing your might as well, because at the end of the day, Kenyans wanted to see who was a victor. So still well and good. Eh? So make sure we vote kindly. If you've not voted, kindly vote. Kama huja vote, vote na utuambie maana ya state capture by the way. Kama ulitoka ukarudi, kama huja vote, vote. Kama umekaa hapa na huja vote, vote. Kama unaweza tuelezea maana ya state capture, kindly kwa comment section. Ama ni add hapa link by the way, wacha ni add tena kama unataka kutuambia state capture, maana ya state capture. If you know the meaning of state capture, kindly click on the link. Click on the link hapa utuambie maana ya state capture. Hiyo link nimetuma next, we can converse with you, utuambie maana ya state capture. Hiyo link nimetuma. Elisha anasema those who don't support anyone has no vote at all under age. Elisha, we have some of us, we have a group of people whom they will not buy any idea from Ruto, they will not buy any idea from Raila, they will not buy any idea from Wajackoyah, they will never listen to that guy wa nini wa Agano Party. So watu kama hao lazima wakuwe tu kwa society. Ukimwambia anything kuhusu Raila na I feel comfortable na wewe. Ukimwambia kuhusu Ruto, never hata waisikiza. Ukimwambia anything kuhusu Wajackoyah, he won't listen, he or she won't listen to you. Ukimwambia anything kuhusu hao wengine hawatakusikiza. So hao watu wako kwa society by the way, and for the society to be complete we must have those people. State capture is a way of using power to make other people suffer. Example, Uhuru, Matiang'i, Rao, Atwoli are using power kutunyanyaza. Wow. Yeah, hiyo ni noma. Sasa so tueleze, tuendeleeni kusema state capture ni nini as we vote. Nimeshare hiyo link hapo, you can click on the link so that we can tell us as well verbally, tusikize.
If you are not in a position to say it verbally, just put it on a writing hapo kwa comment section. Tukiendelea, so far we are at 79 votes. We are waiting for 21 votes. Tuendelee kuvote, by the way, we are waiting for 21 votes. It's 21:24 or it's 36 minutes to 10. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Kama huja vote, by the way, kama huja vote, tuendelee kuvote. Ukituambia maana ya state capture, pia you can give us your opinion on how we should conduct the presidential debate as well here on our live stream. It's on Tuesday, it will be on Tuesday, by the way. Unaweza tuambia your best way of putting it, kama unataka tuiweke in this way, in this other way, unaweza tuambia hapo kwa comment section. Unajua inclusivity pia ni poa sana na being in unison, by the way, mkifanya kitu together, you buy ideas from other guys pia is very good. So venye mnataka tufanye ya presidential, tutaifanya hapa. On the voting day, nafungua hii kitu, tutavote hiyo siku, by the way, from I'll open it. Polling stations zitafunguliwa at 6:30. So I'll make sure that I'll be the first person to vote. Nikishatoka tu kuvote hivi, nakuja nafungua hii yangu. Ukitoka kuvote huko, una make sure umekuja pia kuvote hapa. Tukifikisha 5 million votes huko, hapa tukuwe na 1 million vote if possible. Haya, Cheke anasema I have went to a near shop and asked for 100 packet of maize, eh? For 100 packet of maize, and the shopkeeper told me to go back to my house and buy the flour from my TV. Ni 2 kg packet of unga should be at 100 bob. Every hustle matter, Ruto the fifth, Prezo. Wow, thanks so much for your opinion. So mnataka tufanyaje hiyo? Make sure we are only shy. Tuko how many days to election? I think it's 18, if not 19. Nadhani ni 18 days. So on the voting day, ukitoka kuvote huko, make sure umekuja pia kuvote hapa. This thing will be running from morning to evening. Polling stations ikifungwa at 5, tutafunga pia yetu at 5. Sasa tubaki tu na comments after everyone has voted. So watu wa Azimio, leo mulianza vizuri. Isikuwe kama ya 207, Raila taking early lead, tena baadaye vitu vichenjanga. 80 people have voted, so we are remaining with 20. Okay, so far according to the results, 52.5% Rigathi Gachagua, 37.5% Martha Karua, and 10% Justina Wamae. Wow, thanks so much. Thanks so much for participating. Okay, what I was driving home, I was saying that on the voting day, I'll make sure that I'll put this live stream from morning to evening. So make sure after you voted there physically, just come and vote here electronically. Ukisha vote huko physically, kindly come and vote here electronically as well. Eunice anasema every hustle matter, Ruto the fifth. Thanks so much, Eunice. Fatuma anasema Gachagua won by a good grace, by God's grace, Ruto will win. Thanks so much. Fatuma, if you haven't voted, kindly click on this link to vote. Tunataka kuona hiyo vote yako ikicount hapa. Ni mzuri sana umeiweka hapo kwa writing, so do it physically also here on the do it also on the polls here. Ndio nimeshare link. We are at 80 votes. Tunataka tugonge 100 votes. We are shy of 20 only. We are shy of 20 votes only. Tuendelee kuvote wakati mnatuambia maana ya state capture. King, now you are hustling. I think you have vote for UDA as well. You voted for UDA as well. Sincerely speaking, mi nilivotia Root Party. Justina by the way alinimove. Mimi shida tu alituchomea watu wa ndevu. Alisema ati sisi watu wa ndevu ni usoto imetupiga hadi tunajifanya ati beard gang na ni usoto. So I am also hustling, by the way, ndio ina hustle hapa hivi, tunapiga kura hapa hivi. Lakini Justina, mi hiyo ya Justina venye nilisikiza tu hivi, the eloquence, the vigor, the how she articulates her points, the confidence. Justina yenyewe aliperform well, aliperform well. Kenye iliniuma zaidi, After Justina doing all that, putting all to the interview, alafu wanakosa kumpea na Gachagua na Karua, hapo naye walitukosea sana, lakini inshallah tu hakuna kitu tutafanya, but ni hali ya maisha, so wacha tungoje. I know there are some people who are not decided. Some of them made their decision on that debate. Some are yet to make their decision on Tuesday after the presidential debate. So tuendelee tu hivyo hivyo. Okay. I've shared the link. Kindly, if you've not voted, kindly vote. We are only 20 votes shy to vote, to vote, to vote. We are left with 30 minutes on the podcast. Hii 30 minutes tumalize hizo 20 votes. Kindly, if you've not shared the link, kindly make sure that you share the link. If you've not shared the link, kindly make sure that you share the link. My computer was dying. Sorry for interruption. Okay, Ken anasema Root Party, they are after popularity on social media. Kenya is a God fearing nation. Nani alikwambia watu wa Root Party hawaendangi kanisa bana? Wewe Ken, stop burning bana. Ken, you are burning, you are burning, you are burning, you are burning. Ken, wacha kuchoma. Wacha kuchoma bana. Ken, you are burning. Yes, Kenya is a God-fearing nation, by the way. Even me, I fear God. Wajackoyah alisema yeye hajawahi vuta bangi. Hata Justina alisema yeye hakuwahi vuta bangi na hajawahi vuta bangi. Alisema bangi yenye yeye anafaitia ni hii ya kutengeneza fiber, ya kutengeneza nini. Hizo ndio yeye anafaitia. But hao Marastafarians pia huenda church. Ni venye mi I'm not one of them. Okay, let's continue voting. Na tuendelee kupeana opinions zetu hapa kwa chat box. Tuendelee kupeana opinions zetu hapa kwa chat box. You can also chat with me privately. Kuna hapa hivi ukiangalia screen yako pia kuna mahali pa private chat. You can put something there as we continue to vote. 81 votes, we are left with 19 only. Hey, we are left with 19 only. Kindly vote. Kindly make sure that you vote. I'll also share my number, my WhatsApp number here. If you want to chat with me or to tell me something, you can just do it there. You can just do it there kindly. I'll share my number there. You can text me on WhatsApp. After this one, I'll get the number. I also have a WhatsApp group. Yenye huwa tunatuma memes huko pia. So kama huja vote, I'm sharing the link. Make sure you vote. We want your vote to count. Ndio nimeshare link. If you've not voted, kindly vote. Tukiendelea kuongelea state capture, tukiendelea kuongelea presidential debate yenye inakuja huku mbele. Haya, Levina anasema Hustler in. Wow, thanks so much, Levina, for joining. Make sure you vote. I've shared the link. If you want to converse with me, I'll also share the link there so that we can talk. Utuambie maana ya state capture, utuambie who won on the deputy presidential debate, utuambie who is your preferred candidate. Ama kama bado huja make up your mind, still well and good. Lawrence anasema, what are we voting? We are trying to give, Lawrence, we are trying to give our opinion on who won the presidential debate. So if you feel like Gachagua won, kindly vote for Gachagua, or tell us Gachagua by clicking on the options there. If you feel like Martha Karua won, kindly tell us on that link. If you feel like Justina won, just tell us on that link. If you feel like Ruth won, just tell us on that link. Margaret, Kenyans are very sure. Mtatoshea kwa shetani. Hey, Margaret, kuna kitu inaitwa specificity. Can you specify your statement, please? We want to hear who is this shetani. Margaret, kindly, kindly. Na Margaret, huja click kwa ile link ya kuongea hapa hivi kwa podcast. Can I share it with you kindly? Wow, that's grateful. That's grateful. That's great. We are 82.
We are at 82 people have voted. If you've not voted, kindly vote. Ndio hiyo nini nimedisplay hapa. Hey, I've displayed it here. I'll tell you who has won. Rigathi is at 53% and Martha is at 37.3% and Justina is at 9.6%. Okay, let's continue voting. We are 17 shy. We are 17 votes shy. So if you've not voted, kindly vote. If you have a friend that you feel like sharing with him or her the link so that he or she can vote, kindly share with that person that link so that he or she can also vote. We still have some 25 minutes to go. We still have some 25 minutes to go. If you want to talk to me, or with me, or you want to discuss with me anything, I'll just share the link there. You can click on it so that we can converse. I'm also sharing my number. I'm also sharing my number. I've shared my number, so if you want to converse with me on WhatsApp, kindly just text me on WhatsApp. After this one, I know I'll get it. I'll get yours and save. 44. So this one is my number. I know it's blocking the votes. Eh? It's blocking the count. Okay, that one is my number. On the chat box, I'm still sharing the link. If you've not voted, kindly vote. If you have any opinion you want to share with the rest of the people, you are free to do so. You are very free to do so. Kindly, that one is my number. You can share, you can save it and share with me anything you want. I'm also on WhatsApp 24/7. Anything you want to put on WhatsApp, that is my number. You can put anything you want on WhatsApp. Okay, 3 people have texted me on WhatsApp so far. You can text as much as you want. Just text me your name. I'll save your number as well. I'll save your number as well. Okay, as we continue voting, let me share the link for live chat so that you can tell us what is in your mind and your opinion concerning the previous debate. Okay, hiyo link nimeshare hapo, hiyo ni ya live chat. Hiyo link nimeshare hapo ni ya live chat. The link that I've shared hapo ni ya live chat. Kindly click on the link, alafu itanipea option ya kuku-add kwa hii live chat. Tuongee pamoja. 85 people have voted. We are 15 shy. 85 people have voted. We are doing good, by the way. We are doing well. 85 people have voted so far. If you know a friend of yours who has not voted, who have not voted, kindly share with them. Share with them the link so that they can also vote. The second link that I've shared is for live chat. Just click on it. I'll add you on the screen so that you tell us what is in your mind, what is your opinion concerning the previous days, nini, or else anything else I'm ready to hear. The fans also are ready to hear. Anything else, wewe unaweza sema tu tutakusikiza. Hey, we are 20, 23 minutes away from our end of the podcast. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. 15 votes remaining, 15 votes remaining. Kama huja vote kindly, kama huja vote, kama huja vote, kama huja vote, kindly vote, kindly vote. You can also share with your friend as I read the podcast result. Wacha nisome hizi result tuone tumefika wapi. Gachagua ako na 52.9% followed by Martha Karua at 37.6% and Justina Wamae at 9.4%. Wow, thanks so much, thanks so much for your participation. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Let's continue voting, let's continue voting, let's continue voting. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Let me reshare the link ya kuvote. Make sure you vote, by the way. Make sure you vote, make sure you vote. Make sure you place your vote. Usisahau, usikose ama usisahau kuvote. Make sure you vote.
Make sure you vote, make sure that you vote. Ndio nimeshare link hapo. You can also put your comments on the chat box. You can also put your comments on the chat box. I'll read them. I'm very happy for you joining me here. We voted. By the way, as you saw the link, you can only vote once. You cannot vote more than once unless you have so many Google accounts. Okay, we are doing well comparatively. We are 15 votes shy to hit 100 votes. If you've not voted, kindly click on that link. Click on that link so that you vote or you share with a friend of yours to vote. Kindly click on that link. Click on that link. Click on that link. Tuendelee kuvote. Hawa watu 15. Kindly share with your 15 friends the link and tell them to vote. Kindly share with your 15 friends. Tugonge 100, tugonge 100, tugonge 100. Tuko karibu na 100, by the way. We are almost there. We are almost there. We are at 85 votes. We are at 85 votes. We are doing well comparatively, by the way. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Let's continue voting. Let us continue voting. Let us continue voting. Alafu ya presidential, can we put it on the eve to the presidential debate to tuseme nani atashinda hiyo presidential debate? Because I know you people already have the answers. According to who you support, I know there we have those people who support Ruto. They believe Ruto will win. Those who support Raila also believe Raila will win. Those who support Wajackoyah. But then Wajackoyah said that if we will not be paired with Raila and Ruto, he will not be attending the presidential debate, which with me, I concur with him 100%. This unfair treatment should stop because these guys, they are not fair. Why should they put Wajackoyah and that Agano party leader and leave away in Nani, Ruto and Raila? I think they should employ some bit of fairness to the other people also. You can bring your opinion, you can bring your opinion, you can continue vote to vote, continue voting kindly, continue voting, continue voting, continue voting. We are 18 minutes away. We are only 18 minutes away. We are only 18 minutes away. We are only 18 minutes away. Ya presidential mnaona nani anaenda kushinda? Kindly drop your comment. Hii ya presidential mnaona nani anaenda kushinda? Hebu tu dropie comment yako hapo tuone nani atashinda. The presidential one. Hii ya presidential nani atashinda? Kindly tell us. Margaret is saying that, but King Jorges, I know you will disagree with me, but without hesitation nor fearing anything, I strongly believe that I have nothing to say. Thank you. We, Margaret, ile radi itakupiga inafanya push-ups huko Kisii. We ngoja tu. The thunder that will strike you is doing some push-ups in Kisii. Just wait and see, we Margaret, wewe. Hiyo ni kali, hiyo ni kali. Levi anasema Kenya Kwanza Brigade. Wow, thanks so much for your response, Levi. Hii ya presidential tunaingoja kama the second coming of Christ, by the way. Wacha ikuje tuone. Na tutakuwa tuna vote concurrently, wakiendelea ku make blunders huko mbele, sisi tuna vote huku tukitoa comments zetu. Wow, that one was great. That one was great. Well, Margaret, just know that the thunder that will strike you into pieces is doing some push-ups in Kisii. Wow, that comment is weird. Eh? That comment is so weird. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. We are 15 minutes, 15 votes away.
We are only 15 votes away. If you've not voted, kindly do so. If you've not voted, or if a friend of yours has not voted, kindly share with him or her the link so that we can vote all together. Let me read the result for another time. We have 85 votes. Rigathi Gachagua of UDA is having 45 votes, translating to 52.9%. Then we have Martha Karua of Azimio having 32 votes, translating to 37.6%. And finally, we have 8 votes from Justina Wamae, translating to 9.4%. Wow, that was great. But there, Justina is performing well, eh? 4%, 9.4% is not a small percentage. This one is a very impressing result. Eh? Okay. We are only 15 minutes away to end our podcast. If you have any contribution that you wanted to share with me, but you've not shared, kindly share it now. Kindly, kindly share it now. Or if you have any comment that you want just to put out, we are here to listen or to read it or to see it as we wait for the 15 minutes to elapse. And I must thank you guys also for the continued support. You've really supported me up to this far. Levi anasema the coming of Christ is in the hands of the prepared. Just prepare yourself. But 50 plus 1 already we've got it, Mount Kenya. Thanks for giving us live voting today. Wow. Thanks so much, Levi. Also for the presidential one, I must bring it, and I'll keep on bringing them so that we can gauge. You know, these things, they are not speaking, they're not, I think it's a translation of what will happen. Next. This one is a translation of what will happen in August 9th. So anyone should not ignore this one. Mtu yote hafai kuignore this one. So the way you see people voting here, and I made sure that no one can vote more than once. So even if you do what, you can only vote once, or else, unless you have more than one Google account. Huh? And not many of us have more than one Google account. So it's good. We have tried, and as you can see results for yourself. They are streaming on well. There is no any biasness. Everything is done fairly. When we were starting, Nani was taking lead. Martha Karua was on the forefront. But currently, Rigathi overtook her, and Rigathi is now ahead of her. So as we prepare for the next podcast, I must thank you for your time, for your participation, for your comments, for this great support. There are some of you here whom we started together at 2000, and we are heading to 2200, which is commendable. Thanks so much for the support. Thanks so much. Thanks so much for the support. I cannot take it for granted. Thanks so much for the support. Okay, let me share the link for voting. Kindly, if you've not voted, this is the link. If you haven't voted, this is the link. If you haven't voted, I've shared the link there. Kindly use it to vote. Kindly use it to vote. If you've not voted, I've shared the link. Okay, Levi saying today was the true opinion poll from King Jorges. Those of InfoTrack are dynasty. Wow. By the way, it's always good to be realistic. It's always good to give people Things that are not biased. You see the way we did this one of ours, you saw the way it started, the way it moved on, and where it is now. I think we should be doing these things, and they should borrow from us, by the way. It doesn't cost anyone to be fair. So I think this one was very good. 85 people have responded and they are legit, all of them. You saw for yourself, you cannot vote more than once. Okay, I can read the votes again for those who are not in that time. Rigathi is having 45 votes out of 85, translating to 52.9%, followed by Martha Karua at having 32 votes, translating to 37.6%. Then Justin Wamae having 8 votes, translating to 9.4%. Wow, thanks so much. I think we should congratulate Justina Wamae. Justina has done well, by the way. Getting 8 votes is not easy. We should thank Justina, by the way. Team Justina bana. We should clap for ourselves bana. Team Justina, Team Justina. Team Justina tujipigie makofi bana. 8 votes si kidogo, 8 votes si kidogo bana. 9%. Eh? Na huku hivi kila siku tunaweka wangu chini ya 4%, sijui 2%, sijui 0%. Na kumbe hata tunaweza fikisha 9, kumaanisha tukijikaza tu. Bedhe hao watu wangepea equal platform na Rigathi na Martha, Justina angekuwa na 9% saa hii. Justina saa hii angekuwa anachezea ma 40% huko. Eh? Kama nisipomnyima sana tukue tu fair kabisa, Justina angekuwa kwa ma 20 hapa hivi. But sasa because waliamua tu sasa wakuwe unfair, waeke Martha na Rigathi, ndio maana unaona Justina anajaribu ku catch up. But she's a very brilliant lady, eh? Justina is so brilliant. And now we will catch up. These 18 days remaining, eh? Hii tuta catch up, tuta catch up, tuta catch up. So if you've not voted, kindly, kindly vote, kindly vote. We are 9 minutes away. We are 9 minutes away. 9 minutes only. Kama huja vote, kama ndio unaingia saa hii, click kwa hiyo link vote. Tulikuwa tunataka 100 votes but we are having 85. Kindly, if you've not voted, just click on that link and vote. Please, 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 if you've not voted, click on that link. Justina bana, watu wa Justina tunataka hizo kura. Watu wa Justina Wamae, tunataka hizo kura. Watu wa Rigathi tuongeze hizo kura. Watu wa Ruto tuongeze hizo kura. Watu wa Azimio hizo kura ziongezeke bana, kura za Martha ziongezeke. Watu wa Ruth Mucheru tuongeze hizo kura bana. Ruth hajapata kura moja. Kindly, kama umeguzwa mahali, hebu pea Ruth kura. We are doing 85 so far. So far we are doing 85 votes. We are doing 85 votes. Rigathi is still taking lead and followed by Martha, then Justina. Rigathi is on the lead, followed by Martha, then Justina. So I must appreciate your support. Rigathi Gachagua, yes. Kindly sema Rigathi na ndio hii link nimeshare hapo. Click on the link uvotie Rigathi. By the way, Rigathi anaongoza bado. Hey. Kipsu Beren, click on the link and vote. Rigathi is on the lead, followed by Martha. Justina is coming third. Tuendelee kuvote, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote, tuendelee kuvote. Tuendelee kuvote. Next time sasa tutaweka ya Rigathi na Martha kabisa hivyo wawili. Alafu tukuje tuweke ya Raila na Ruto fahali wawili sasa. Tuone nani atashinda hii kitu bwana. Before tupige kura tutaweke hao wawili. Tuweke watatu pia Wajackoyah, tuweke wanne wakiwa wote. So tuone who is the most popular. Na nani ako na real votes, nani ako na false votes. Unajua pia hizi ma votes zingine ni real, zingine ni false. Nyai manini wanatuchochanga sana. So mmejionea, this one was real, this one was legit. You can only vote once. Wow, 86 votes. Wow, we are shy of 14 votes. We are shy of 14 votes only. We are shy of 14 votes only. Thanks so much for voting. Thanks so much for voting and for your support.
Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Asanteni sana for your participation. Lazima niwashukuru for your time, your contribution. Tuendelee kuvote. Yo watu 14, hao watu 14, tupige hii makura, tupige hii kura. Let me share the link. Let me share the link. Let me share the link. Make sure you vote. Make sure you vote. Make sure you vote. Watu wa Justina bwana, tuchangamke bana. Tufike at least hata 15%. Team Justina tuko at let me share, let me see. Team Justina tuko 9.3% bana. Hebu tugonge hata 10% sasa. Tutoke kwa hii 9.3 tufike 10, tufike 10%. We are having 86 responses. Team Justina, Team Justina, Team Martha Karua, Team Martha, Team Martha, Team Martha, Team Martha, Team Martha mlienda mkiendanga bana. Mko tena, you are not voting. Ni watu wa Rigathi tu ndio wana vote. Team Justina also you are lying bana. Mmelala bana. Wake up, wake up, wake up. You are sleeping, wake up. Team Justina, Team Justina tuamuke, tuamuke, tuamuke Team Justina. We are only having 5 minutes. We are only left with 5 minutes. Wow, Patrick anasema Wajackoyah. Huyo Patrick, wow, let me share with you the link. Patrick, hiyo link inakuambia uvotie Justina kama una support Wajackoyah. Thanks so much, Patrick. Patrick, asante sana. Hiyo link kama una support Wajackoyah, make sure you click on the link uvotie Wajackoyah, Justina Wamae. Nimekutumia link, kindly vote na ngoja ifike 87. I know your vote is coming up. We are at 86 so far. We are left with 4 minutes only. We are left with so 4 minutes, 4 minutes left. I'm so much grateful for this wonderful time you've given me. You've stayed with me here. I'm more than grateful. I'm more than grateful. Wow. Thanks so much for voting. 87 votes, 13 votes left tufike 100. 13 votes left tufike 100. So wacha tuone Wajackoyah kwa at Wajackoyah is at 52.9%, Martha Karua at 36.8%. Wow, tumegonga 10%. Team Justina, Team Justina. Team Justina, we are at 10%. Thanks so much, bana. Wow, this one is impressing. This one is impressing. This one is impressing, by the way. 87 respondents. Wow. This one is great. Kama huja vote, kindly share with your friend that link so that we can vote, so that we can have good numbers. Make sure you share with your friend. We are left with 3 minutes. We are left with 3 minutes to go. We are left with 3 minutes. We are only left with 3 minutes. Margaret, how are you doing, by the way? Ile radi inakukujia, that thunder, hiyo thunder huwezi hepa. Inakuja full throttle. We are left with 2 minutes. If you've not voted, kindly vote. If you've not voted, kindly vote. You can also leave your comment there. Just use the comment section if you are not in a position to vote. You can also utilize the comment section to vote, to vote, to vote. The next one will be the presidential one, the presidential debate. As I said, we'll do it concurrently. So the people will be listening on their televisions as well as they will be voting. So let's keep up. Let's keep up. Okay, we are only left with 2 minutes to end the podcast. By the way, thanks so much, bana. Asanteni sana for the support, for the journey from 8 p.m. to 10 p.m. This one was so impressive. I'm more than grateful, and I beg of your support. I beg for your support so that the next podcast we are together. Let's push over.
Let's push on, let's push together. Okay, we are closing it at 87 votes. Thanks so much. This one is not a small number. We cannot take it for granted. For those who participated, I must say thank you very much. For those who are willing to participate, but they were not in a position to participate, I know next time is always there. I will catch up next time and we'll vote. And I must appreciate your support. Eh? Your support must be appreciated. It cannot be taken for granted whatsoever. So I'll say that we close it at that point, and I'm more than grateful for your support. So the support was overwhelming. So thanks so much. Thanks so much. God bless you and have a nice time.